Naitwa Doreen Fitzpatrick, mimi ni Mtanzania, ninayeishi Marekani na ninajishughulisha na shughuli mbalimbali, nina biashara mbalimbali ambazo sitaongelea sasa hivi hapa, ila nataka kuongelea kilichonileta. Mimi kuacha kuwa kuchagua kwanza Dorcas Foundation, mimi ni mama wa watoto watatu. Nimebarikiwa kupewa na Mungu watoto watatu wazima wenye afya, na katika vitu ambavyo ninapenda kufanya katika maisha yangu vile ninavyowalea watoto wangu na mimi peke yangu pia ni kuwafundisha watoto wangu kuwa na upendo na kuwajali wengine. Na kupitia, mimi naamini watu wanajifunza kupitia vile vitu wanavyofanya, matendo. Na kwa hiyo hata watoto wangu ni matendo nawafundisha the actions, how wanafanya vitu ndio wanavyoweza, yani wanajifunza zaidi. Sijakuwa nyumbani kwa muda wa miaka 10 na nilikuwa nimeishi nchini Marekani miaka 10, na sio kwamba nilikuwa siwezi kurudi. Nilikuwa na uwezo wa kurudi, ila nilikuwa nina my plans zangu ambazo nilitaka kwamba zikae vizuri kabla sijarudi. Na ilipofika wakati wa kurudi, kuna vitu vilikuwa muhimu sana kwangu kuja kufanya. Cha kwanza, kuona familia yangu ambao nilivyotua nilienda, mimi ni mtu wa Arusha, nilienda nyumbani. Na pili, to bring back to the society. Yani kwa Mungu amenibariki, ninavyofanya Marekani ninafanya vitu vingi na vikubwa sana. Na niliona ni vizuri sana nije nibariki watu wa nyumbani pia. Kwa hiyo hicho ndo kilikuwa muhimu sana kwangu kwamba huku ni nyumbani, hata niwe wapi huku ni nyumbani. Kwa hiyo katika kufikiria kitu cha kufanya, kwanza niliomba, nikaomba Mungu anionyeshe kitu ambacho kingekuwa the right thing to do, sababu kuna vitu vingi vya kufanya. Na kitu ambacho ninaweza kuongea, dada yangu ameongea hapa, ni kwamba ile awareness ya changamoto za hii CP. Tunajua kuna vituo vya watoto yatima, lakini sio wengi wanajua kuhusu hii mambo ya CP. Na kuna wazazi wana watoto wana hiki na hawajui kwamba wana uwezo, kwamba hawa watoto ni watoto kama wengine na wanaweza kupata huduma na wao kuwa kama watoto wengine. Kwa hiyo ni ngumu sana watu wengi kujua, na ndio maana nilitamani kuchukua hii engo ili niweze waweze kupata elimu na pia kuwa na ile awareness kwamba hiki kinachofanyika. Ni watoto ambao they are beautiful soul, to be honest. Yani kuna maneno siwezi kuyaongea kwa Kiswahili, lakini ni watoto ambao Mungu amewapendelea, naweza kusema, kwa sababu wanaweza kawa hawawezi kuongea, hawawezi kufanya vitu, lakini wana upeo wa akili na upendo kuliko kitu kingine duniani.
Yes.
Yani wana upendo sana na tunapenda watu waweze kuelewa hiyo. So nilichagua kuja hapa kwa ajili ya hiyo, kutoa kitu changu hicho kidogo. Ndo, yeah, that's why I'm here. Ninacholeta kwanza, niliwasiliana na dada yangu kujua kwamba ni changamoto gani nyingi walizonazo. Na changamoto ya kwanza alinitajia changamoto nyingi. Hawa watoto hawajiwezi, hawawezi kutembea wala kukaa. Kwa hiyo ili kuweza kuwawezesha wanahitaji special wheelchairs.
Wheelchairs.
Kwa hiyo ndio anaweza akawa na wafanyakazi wa kuwa nao, lakini hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo mimi kitu cha kwanza ambacho nikajitolea ni kuleta wheelchairs ambazo za kuwasaidia, ambazo ziko zinakuwa designed, zimetengenezwa rasmi kwa ajili ya wale watoto. Kwa hiyo wanaanza kupata ile independence. Independence inaitwaje kwa Kiswahili?
Yes.
Inaitwa kujitegemea.
Kujitegemea.
Wanaweza kujitegemea sasa, wanakaa kwenye kile kiti wenyewe na inakuwa pia rahisi kwa wao kuwahudumia kwenye mambo ya chakula na vitu kama hivyo. Na tumeleta some diapers pia. Na kuna vitu vingine ambavyo alikuwa amenieleza kwenye mambo ya luku na vitu kama hivyo. Yaani vitu ambavyo changamoto ambazo wanazo na some cost, na kuna vingine pia nimemwekea kwenye list ambazo wanahitaji insurance hawa watoto.
Additional cost. Yes.
Insurance ambazo zinawasaidia ili kuweza kupata yale matibabu, kwa sababu wazazi wao wengi unakuta hawana uwezo wa vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo yes.
Sana, habari zenu, na tunawashukuru sana kuwa hapa siku ya leo.
Karibuni sana Dorcas Home Care Initiative. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Rehema Simfukwe na ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Lakini pia Mungu ametupa maono haya ya kuanzisha Dorcas Home Care kwa sababu Mungu amenibariki mtoto ambaye yuko na changamoto ya cerebral palsy au kwa Kiswahili huwa tunasema utindio wa ubongo. Na kutokana na pia ambapo nimemlea mtoto na changamoto ambazo pia nilikutana nazo na nikaweza pia kujua kwa namna gani pia wazazi wengine wanapitia the same situation kama ambao mimi nimepita nayo. Kwa hiyo Mungu akatupa maono ya kuandaa ya kufungua hiki kituo cha Dorcas Home Care Initiative. Hapa mpaka sasa tunatunza watoto 15 na hawa watoto nature hichi kituo huwa wanakuja kila siku asubuhi tunawachukua na jioni saa 11 huwa wanarudi nyumbani. Na hapa watoto wetu huwa tunawapa mazoezi kwa maana ya therapy, lakini pia huwa wanapata lishe kuanzia asubuhi mpaka jioni, then tunawarudisha nyumbani. Kwa nini tuliamua kuwachukua na kuwarudisha? Kwa sababu tunaamini kwanza wanatakiwa kupata bondi ya wazazi. Kwa hiyo tuliona kwamba tukisema tunawachukua moja kwa moja kuna kitu pia watakosa kutoka kwa wazazi wao. Na kituo hiki chetu hapa kiko Madale na tumefocus of course watoto ambao wako karibu na hili eneo, na hata watoto wengi ambao tuko nao hapa 95% ni watoto ambao wako kwenye hili eneo. Lakini pia watoto wetu 99% ni watoto ambao hawawezi bado kufanya kitu chochote. Kwa maana ya kwamba tunajua mtoto akiwa na CP kuna wengine wanaweza angalau kukaa, kuna wengine wanaweza kawa na angalau wanaweza wakatembea, wengine wanaweza kukaa kwenye wheelchair. Lakini nature ya watoto ambao tuliwapata hapa kituoni ni watoto ambao hawawezi kuongea, hawawezi kukaa, hawawezi kutambaa. Ni mtoto kama mtoto mdogo ambaye unaweza kumhudumia kwa kila kitu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunakifanya hapa Dorcas. Kwa hiyo tuna provide awareness kwenye jamii kuhusiana na swala zima la cerebral palsy, kwamba kuna watoto wengi sana kwenye jamii ambao wanapitia changamoto kama hii, lakini wazazi wamekosa ujasiri wa kutoka na kusema changamoto za watoto wao. Dorcas Home Care tunapaza sauti kwa ajili ya hao wazazi na watoto wenye hiyo changamoto. Lakini pia kitu kikubwa ambacho tunakifanya ni kuwaruhusu wazazi pia na wao kwenda kutoka na kufanya kazi kama watu wengine. Kwa sababu mzazi ukiwa na mtoto mwenye utindio wa ubongo anakuhitaji masaa 24 uwe pale. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nilisoma, lakini baada ya kupata mtoto mwenye changamoto ilibidi nikae mpaka ambako nilipata mtu wa kunisaidia kukaa na mtoto, then mimi nikanyanyuka kuweza kufanya vitu vingine. Kwa hiyo hiyo pia ilinifikirisha, kwa sababu ninajua kuna wazazi wengi wapo kama Rehema na wanaweza kufanya mambo makubwa wakisaidiwa. Kwa hiyo lengo la Dorcas Home Care pia kuwasaidia wazazi. Tunapokaa na mtoto wake kwa masaa haya 11, tunaamini mzazi anaweza kupika hata maandazi, anaweza kufanya chochote cha kumuingizia kipato, kuliko kumwachia mtoto mzazi wake kwa masaa yote ukampa pesa, ile pesa itaisha. Lakini mzazi ambaye mwenye mtoto mwenye changamoto anachohitaji kikubwa ni muda wa kwenda kujitafuta, na sisi ndo tunachokifanya kama Dorcas Home Care Initiative. Kwa hiyo karibu sana, nimefurahi sana ujio wa dada yangu Doreen, na amekuwa supportive mkubwa sana kwenye huduma yetu ya Dorcas Home Care Initiative, na leo anatamani sana pia kuwaona watoto wake ambao wako hapo ndani, najua atawaona. Ila nawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, kwa sababu najua Watanzania wanatakiwa kusikia sana kuhusiana na CP, na natamani sana sana tulipigie kelele, kwa sababu watoto wengi wanateketea na wako ndani na wazazi wanakosa ujasiri wa kutoka na kuwasemea watoto wao wenye changamoto ya utindio wa ubongo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na ninawakaribisha sana Dorcas Home Care Initiative.